Jiwe la msingi la mradi wa maji Nsimbo Nkinga Phase 2 limewekwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 12 mwezi wa 3 2025. Historia imeandikwa. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tumpigie makofi mengi sana sana sana.
Hii awamu ya pili kwa sasa tuna mkandarasi anaitwa Otonde na mradi huu unagharimu takriban shilingi bilioni 2.495 na utaenda kuhudumia vijiji takriban 9, ambapo sasa tunaenda kufanya maboresho katika hili bomba kuu. Tumeweka matawi yatakayohusisha ujenzi wa matenki 5.
Maji oye! Maji oye! Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya maji yanatoka tena hapa yanakwenda Nsimbo. Pelekee shukrani sisi wana Manonga, mwambie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu chama kimeshamwekea vema, ndio mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Sisi wana Manonga tunasema Mama Samia ni ngapi? Hajasikia waziri mkuu, anataka asikie, apelekee salamu mama. Mama Samia ni ngapi? Mama Samia ni ngapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu ni mtu kazi, iwe jua iwe mvua, yeye anachapa kazi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mbunge wenu Seif Gulamali anatambua changamoto zenu, aliona kabisa hapa kuna changamoto ya maji na ajenda yake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni maji. Ajenda ya kwanza ni maji, ya pili ni maji, ya tatu ni maji. Daktari Samia anatuletea maji. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Gulamali. Nataka nikwambie, nimepata dhamana ya kuwa waziri wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitakuwa kikwazo. Mradi huu unahitaji fedha, hakuna fedha itakayokwama. Tutaleta ili mradi tukamilishe kwa wakati, Wanankinga, Wanansimbo waende kupata huduma ya maji safi na salama. Ameomba swala la kuhakikisha kwamba anao wafugaji waelekeze, na katibu mkuu yupo, tutatenga maeneo kwa ajili ya wafugaji waweze kunyweshea mifugo yao.
Nataka nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania wenzangu, tulinde mazingira yetu, tulinde vyanzo vya maji ili tuweze kuvitumia vyanzo hivyo kuchota maji na kuwapelekea wananchi kwa kuweka mifumo ya mabomba. Tumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwamba bajeti ya wizara hii ameiongeza ili wizara imudu kupeleka maji kwa wananchi mpaka vijijini. Kazi inayofanywa hapa kwenu ya ujenzi wa matenki ni kazi endelevu ili wananchi waweze kupata maji kwenye maeneo yote. Na wizara yetu wakati wote iko bize, na Mheshimiwa Waziri yuko bize halali, katibu mkuu wake yuko hapa, wakurugenzi wake wako hapa, lakini pia na RUWASA inafanya kazi hapa. Hawa ni watumishi wa umma wanafanya kazi ya kuleta maji. Sisi wananchi tuhakikishe vyanzo tunavitunza kwa udi na uvumba, na iwe ajenda ya kila mmoja ya kutunza mazingira. Endeleeni kumshukuru Mheshimiwa Gulamali, huu ni msukumo wake, anapomaliza.